Tumsifu Yesu Kristo. Nataka you get the best posture for you, vile unavyoweza kuado, either kneeling or sitting in the best position possible. Alafu tutamwangalia tu Yesu. Leo ni siku ya kukutana na yeye. Kumbuka amekuwa akiwatokea mitume wake. Nataka tujitafute katika hiyo safari ya ufufuko, na kwa njia ya kipekee leo anapokutana na Petro, tane na yeye kwa njia ya kipekee, na tunataka akuongeleshe, tumsikilize zaidi kuliko sisi kusema zaidi. Wakati wote just focus your face on the Eucharist. Let him bring your heart as he speaks to his disciples. Na sababu sisi ni sehemu ya wanafunzi wake, nataka wewe na mimi tujione katika ile mazungumzo, na hasa anapomwongelesha Petro, na hasa tunapojikuta katika kuota moto. Kumbuka leo ameakisha moto, na huo moto ndio ambao Petro alikuweko siku ya Alhamisi Kuu, na sisi tuko kwa huo moto. Na kama atakavyotuuliza yale maswali, tunataka tujitafute katika mazungumzo yetu na Yesu. Kwa hivyo chukua hii nafasi kumwangalia tu Yesu, just focus on the Eucharist and see whether he's going to ask you something. And through that, because in adoration, our presence with Jesus is the most important encounter. Let you have that intimate encounter today by letting you listen, by letting Jesus talk to us, and letting Jesus dialogue with us as he tries to speak to our conscience, so that eventually, as Peter will do, as he did in the reading today, we can also have the grace to be restored back. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.